Unisikilize.
But I beseech you to listen.
Hata mimi nilisikiliza mtu, nilikuwa sikosi kanisa naenda, lakini nilikuwa na mateso, nina magonjwa, Mwili umejaa magonjwa, nimejikuna huu mwili, vidonda vimejaa mwili wote,
And I also listened to a miss the But I had persecution and sickness. My body was I scratched my I had a lot of wounds.
Tumbo linauma, mgongo unauma,
I had a stomach, a backache too.
Sijui ni nini.
I didn't know what.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikapata mtumishi wa Mungu anayesema kweli, akaniombea nilipokubali, na hata leo ni mzima katika jina la Yesu, Kuonyesha nimesamehewa laana.
Of Jesus. Showing you that the curse has been taken away.
Hebu tusomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 16.
Let's read from the book of Deuteronomy 27, Verse 6.
Kama una kalamu andika, Kama una simu ina Biblia soma, Kama huna ambia mwingine akuandikie, hata unaweza kusoma kwako nyumbani.
If you have a pen, you can jot. Phone, you can go through. If you have, somebody to Read at home.
Nikwambie mahali laana inatoka.
Where the curse comes.
Laana inaweza kukufanya uwe